Shule fulani watoto wanakula, alafu shule nyingine ambayo nayo haiko mbali lakini haikuwa kwenye kipaumbele tuseme ya watoto kupata chakula. Unajua mtoto ni mtoto, eh? Anaweza hata akatoroka kule akaja akaunga foleni kule. Wadau, msituchoke, muendelee kutusaidia. Hali kadhalika viongozi ngazi ya halmashauri, muone ni kwa namna gani mtaweza kusaidia, hata kuangalia mifuko. Ingawaje hapo nyuma kidogo kumekuwa na janga kubwa tu la watoto kuhadaika kwa ajili ya chakula. Sisi ni mashahidi, mtoto alikuwa anadanganyika na chipsi yai, chipsi yai na soda, mimba za utotoni.
Mkoa wa Tanga. Shirika la World Vision wakishirikiana na Save the Children wamehakikisha watoto wanapata chakula wapo shuleni ili kuongeza mahudhurio na ufaulu wa mitihani, kwani wanasema watoto wapatapo chakula inawasaidia kuwa wasikivu na watulivu darasani. Kama alivyo binadamu yoyote yule, ukiwa na njaa utulivu unakuwa sifuri. Kwa hiyo na watoto wakipata chakula, kwa hiyo wanakuwa na utulivu, lakini pia inaongeza mahudhurio shuleni, utoro unakuwa hamna, maana najua akienda shuleni at least kutakuwa na chakula, na chakula hicho kitatolewa kwa kuzingatia miongozo unavyoelekeza.
Mategemeo yetu kama mradi ni kuona kwamba hali ya lishe inaboreshwa mashuleni, na hasa kwa hizi shule zilizopata hiki chakula kwamba hali ya lishe itaboreshwa, lakini ufaulu utaongezeka, lakini mahudhurio ya wanafunzi mashuleni yataweza kuongezeka. Na si hivyo tu, lakini pia ni kwamba tunatamani kwamba pamoja na kuwa tumegawa chakula na hii miongozo, tunatamani kwamba kuona kwamba shule nyingine au serikali inahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana vizuri kuangalia ni kwa namna gani tuendelee kusaidia maeneo mengine ambayo pia hatujaweza kufikia.
Mwanafunzi anatembea umbali labda karibu kilomita 5 kwa siku kwenda na kurudi kwa ajili ya kutafuta huduma ya elimu. Kwa hiyo njiani walikuwa wanakutana na changamoto nyingi, hasa watoto wa kike kwenye swala zima la mimba za utotoni zilikuwa zinaweza likatokea. Kwa hiyo kupitia mpango huu, kwa sababu mwanafunzi anaweza akaja asubuhi akala akasoma, jioni akarudi, basi utakuta hata ile tamaa ndogo ndogo zinakuwa zinaenda zinapungua.
Chakula kwa kipindi hiki ilikuwa sio nzuri kwa sababu ya hali ya ukame. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tuna programu ya kilimo